Diwani wa kata ya Kiburugwa, manispaa ya Temeke. Kifupi ni kwamba kwa jiografia ya Kiburugwa yangu ni sehemu ambayo kwanza ilikuwa imezungukwa sana na madampo. Yaani kila kona ilikuwa na madampo kutokana na ile ardhi ya kwetu ni ya mabonde bonde. Kwa hiyo wananchi wengi walikuwa wanaomba, hata halmashauri wanaomba kwamba tunaomba magari ya taka yaje yamwage kwenye maeneo yetu. Lakini baada ya kuwa yanaziba zile korongo, mwisho wa siku sasa ikawa ni uchafuzi wa mazingira. Kwa mimi nilipoingia madarakani nikasema kwa kweli sitaweza kuvumilia kuitwa kwamba diwani ninayeongoza madampo, na ilikuwa ni kama utani ambao ninafanyiwa na madiwani wenzangu. Maana Temeke utasikia bwana diwani fulani kwake anaongoza makaburi sana fulani. Kwa hivyo, kwa hiyo mimi kifupi nikawa naonekana kama ni diwani ambaye inaongoza sana madampo, na kweli nilikuwa ni sehemu ya madampo na inatishia amani. Kwa hiyo nikasema siwezi kuendelea kuongoza madampo, nikaanza operation ya kutokomeza madampo. Nimetokomeza madampo yote mpaka yakawa yamekwisha, na tulishinda mashindano ya usafi wa mwisho wa mwezi na kombe ofisini kwangu kwa kushinda baada ya kutokomeza madampo yote ambayo yalikuwa yameshakuwa ni tishio.
Hongera sana.
Lakini mwaka jana nikatembelewa na hawa watu wa Nipe Fagio. Wakaja tukaongea, lakini mwisho wa siku nikawaelewa. Nikasema nitafanya kazi na nyinyi. Tukaanza mchakato, lakini baadaye kuna changamoto ambazo zilijitokeza, tukawa tumetulia kidogo. Lakini mwaka huu mwezi wa 3 wakaja tena tukakubaliana. Kwa hiyo tuko kwenye hatua sasa za halmashauri kuridhia na kuwapa kibali ili waje wajenge kituo. Eneo tunalo na lipo sehemu nzuri. Kwa hiyo mchakato wa kwanza ilikuwa ni kulitambua eneo. Mchakato wa pili ukawa ni ODC kuridhia, tayari imeridhia. Kwa hiyo tumeandika barua imekwenda halmashauri, na wao Nipe Fagio pia wameandika barua kwenda halmashauri kuomba kibali, wapate kibali cha kuja kutujengea kituo na tuanze mchakato. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchakato ambao tumefikia ni huo, lakini pia nimechukua vijana ambao ni vijana wetu wako tayari kwa ajili ya ushirika wa kusimamia swala zima la mazingira. Wana mwenyekiti, wana katibu na wana mweka hazina. Katika vikao vyao wakasema, mama, sisi tunaomba mheshimiwa diwani tuende tukajifunze hasa kwenye kituo hicho. Kwa hiyo leo tumetoka kwenye kata yetu kuja Bonyokwa kwa mheshimiwa mwenyekiti hapo wa serikali ya mtaa mwenye mradi wake na vijana wake. Tumekuja kujifunza. Kwa hiyo vijana wameingia ndani, wamejifunza. Kifupi wamefurahi na wamefarijika na kuna kitu ambacho wamejifunza. Kwa hiyo tulienda serikali ya mtaa tukaripoti, tukatoka pale tukaenda shule ambapo pia tumekuta pametengenezwa vizuri kabisa, lakini hatimaye sasa tumekuja kufanya hitimisho katika kituo hichi.
Nini wito wako kwa wananchi wako wa Kiburugwa, Mheshimiwa Diwani?
Wito wangu ni kuweka mazingira katika hali ya usafi, kwa sababu Kiburugwa, yani jiografia ya Kiburugwa ni mabonde na mito. Mito mara nyingi inatiririsha maji. Kwa hiyo mazingira yakiwa machafu tutegemee mfumuko wa magonjwa, na sasa hivi tuko kwenye hali ya kipindupindu. Kwa hiyo kama hatutaweka mazingira mazuri ya usafi, manake tunakwenda kutengeneza milipuko ya magonjwa. Kila mwana Kiburugwa anahakikisha mazingira yanaanzia nyumbani kwake. Baada ya hapo tunakwenda mitaani. Yaani kwanza mimi niseme mwenyekiti wa serikali ya mtaa hakustahili kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, angekuwa kama mimi mheshimiwa diwani au mbunge, ana maono na kuna kitu mbele anakiona. Mimi pamoja na kuwa ni mheshimiwa diwani, lakini kuna kitu najifunza kutoka kwake. Ndio maana nimetulia naye hapa, vijana wanaendelea kusoma, mimi na mimi naendelea kusoma.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ndio timu nzima iliyokuja na Mheshimiwa Diwani kutoka kata ya Kiburugwa wilayani Temeke, na diwani ndio huyo anaingia basi taratibu namna hiyo. Mheshimiwa diwani ndio huyo aliyevaa nguo ya kitenge na ushungi mweusi. Mheshimiwa diwani wa Kiburugwa ni wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na yule ni afisa afya kutoka kata ya Kiburugwa, na hawa ni wafanyakazi kutoka kituo cha uchakataji taka Bonyokwa. Kauli mbiu yao inasema taka sifuri inawezekana.